Hakuna kitu ambacho Mungu alikiumba kikawa kichafu. Hakuna kiumbe aliyemuumba akampa jina shetani. Hakuna kiumbe aliyemuumba akampa jina jini. Hakuna kiumbe aliyemuumba akampa jina pepo. Hayo ni majina ya uasi sawa katika wanadamu tunapoitana jambazi, mwizi, kibaka, mlaghai, tapeli, kahaba, malaya. Hayo ni majina ya sifa ya uovu. Hakuna aliyeumbwa na Mungu awe mwizi. Hakuna aliyeumbwa na Mungu awe jambazi. Hakuna aliyeumbwa na Mungu awe tapeli. Hakuna aliyeumbwa na Mungu awe malaya. Hakuna aliyeumbwa na Mungu awe kahaba. Hakuna aliyeumbwa na Mungu awe tapeli. Hao watu wamefanya uovu. Hayo majina ni sifa ya uovu. Katika ulimwengu wa roho kulikuwa na viumbe wanaitwa malaika ambao waliumbwa wakiwa safi, hawana matatizo yoyote mbele za Mungu, lakini mmoja akajiinua. Alipojiinua huyu mmoja akataka sifa ile ambayo Mungu anayo awe nayo yeye. Vile vitendo vya malaika vinavyofanywa kumsujudia Mungu, kumshukuru Mungu, kumwimbia Mungu na kumtukuza Mungu, akaona vitu hivyo atendewe yeye. Hivyo sasa Mungu alipoona habari yake hiyo, mawazo yake hayo, alimtupa hata nchi. Alipomtupa hata nchi, ndipo sasa akaanza kuwatafuta watu, na mwenyewe anapokuja kukutafuta anakuja kama malaika wa nuru, haji kama shetani. Akija kama shetani hatokupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 12 mstari wa 7 mpaka 12. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 12 mstari ule wa 7 mpaka 12 kuna maneno yafuatayo. Biblia inasema hivi, 12 mstari ule wa 7 mpaka 12, neno la Mungu linasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Vita vilikuweko kule mbinguni, Mikaeli na malaika.